Yeah, atakusamehe huko watakapokuwa wameendeleza.
Wewe mtafute jamhuri.
Meneja, naombeni msamaha wenu.
Adakwa akijifanya ofisa wa TRA na kupiga pesa watu. Mwanaume mmoja aliyejitambulisha kama Miringa K James amejikuta kazama kwenye midomo ya simba baada ya kudakwa akifanya utapeli kwa utambulisho wa TRA. Bwana huyo amedakwa akiwa katika maeneo ya Bunju A wilaya ya Kinondoni kwenye moja kati ya maduka ambayo yeye pamoja na wenzake walikuwa wakipita na kujifanya ni maofisa kutoka TRA. Na hapa mmiliki wa duka aliyehusika katika zoezi la kumtia nguvuni bwana huyo anasimulia tukio zima lilivyotokea. Habari.
Habari safi. Habari yako?
Salama kabisa. Kwa majina labda kwa faida ya watazamaji, unaitwa nani?
Naitwa Muhidini Haogwa. Naishi Boko msikitini, nafanya biashara Bunju A. Na biashara ninayofanya ni hardware.
Okay.
Ndio.
Tumepata taarifa kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anajitambulisha kama ofisa wa TRA, kitu ambacho si kweli, na leo tunaambiwa kwamba amekamatwa. Wewe kama shuhuda, tunaomba utusimulie polepole kutoka mwanzo mpaka mwisho, tukio hili lilikuwaje?
Ni kweli amekamata, mimi ndio nimemkamata.
Ilikuwaje?
Mnamo muda wa mchana hii ya leo, ya tarehe hii ya leo, ilikuja gari aina ya Prado Land Cruiser ikasimama mbele ya biashara yangu, wakashuka watu wawili akiwemo na yule bwana pale akijitambulisha kwamba ni afisa wa TRA Tegeta Kibo Complex, anafanya ukaguzi juu ya mashine zinazotoa risiti. Wakaniomba mashine nikawapa. Walipoomba mashine kuwapa, wakaresearch mashine wakatoa hii taarifa, ikaonyesha kwamba kweli mimi nimlipa kodi na ni kweli nafanya biashara kwa sababu kuna mauzo humu ya leo. Walipoona hilo wakawa kutosheka, wakadai kitabu ninachoorodheshea mauzo yangu ya kila siku ni wakabidhi. Nikamwambia hicho sina. Nilipoambia sina, wakaniambia hilo ni kosa. Kwa kosa hilo tunaomba tukuandikie adhabu ya shilingi milioni na zaidi, milioni 4 na zaidi, adhabu yake faini. Nikamwambia no problem, kama ni kosa andikeni. Nilipoambia andika, wakasuasua. Wakasema basi kwamba hili ni kosa la kwanza, lakini pia tupite ndani ya biashara yako tuikague ili tubainishe makosa mengine ili tujumuishe kwenye adhabu. Nikamwambia si kweli, kwa sababu si utaratibu wa TRA huo. Huo si utaratibu wa TRA. Lakini la pili nikaona kwamba haiwezekani mtu atoka alikotoka aingie kwenye biashara yangu afanye search. Umeelewa? Lakini pia nikawa hoji, mtoka TRA Tegeta sehemu gani? Wakasema sisi tunatoka kitengo cha EFD mashine. Basi nikataka nimpigie afisa wa TRA pale ambaye namfahamu kuthibitisha kwamba hawa kweli ni wa kweli. Ndipo walipotaka kuanza kukimbia kupanda kwenye gari na kuweza kuondoka, lakini niliwamudu kwa sababu na uwezo wa kuwamudu hawa watu. Nimesomea haya mambo, ni na ujuzi nayo. Shelewa, sio jua kipindi kile cha kuwa sungu sungu nyuma, kipindi cha Mrema kule tumetamba tamba na nini. Sasa kwa hivyo nikamwambia wewe huwezi kuondoka kirahisi hivi, kwa sababu bado ukiondoka nitakuwa bado mimi sijajitosheleza kujua kwamba ni kweli au la. Akataka kupanda gari nikamzuia. Mwingine ambaye wa pili yake alibahatika kupanda gari na gari ikakimbia. Ilipokimbia gari nikamkamata huyu baba nikamleta hapa kata. Lakini wakati nakuja kata aliniomba fedha. Aliniambia nikupe hela ili jambo liishe. Nikamwambia jambo likiisha nitakuwa nimechukua hela. Na nikichukua hela nitakuwa nimehujumu taifa langu. Kwa sababu TRA ndio watu wanakusanya kodi za serikali ili maisha yanakwenda. Kazi inaendelea kwa mujibu wa Mheshimiwa Rais, na kazi iendelee kupitia kodi zetu. Kwa maana siwezi kuchukua rushwa hiyo. Na kila pili, kama nitakuacha uone kwamba itakuwa ngio utaendelea. Kwa hivyo nimefikisha kata hapa ili jamii ione kwamba hawa watu wapo mtaani, na ili jamii wanapokuja mtu kwenye biashara anapojitambulisha kwamba ni afisa, basi amhoji. Afanye nini? Amhoji ili ajue kwamba ni kweli au ni mkweli au sio mkweli. Sio, umeelewa vizuri zaidi.
Natamani kufahamu toka kwako ujasiri uliokuwa nao labda kwenye zoezi la ulipaji kodi. Kipi hasa kilikusukuma wewe kuwa kudodosa zaidi kutoka kujua ukweli kutoka?
Kilichonisukuma mwezi huu nadhani kama simu zilizopita walikuja maafisa TRA kwenye kata ya Bunju. Wakafanya usafi kwenye biashara zetu. Wakaangalia mashine zetu. Wakakagua biashara zetu. Wakatukuta tuko salama.
Wakaondoka. Lakini kwa muda mfupi tu waweze kuja mtu mwingine, nikaona hapa kuna kitu. Lakini la tatu, tawi langu, branch yangu ya Kibo Complex, watendaji wengi nawafahamu kwa sura. La nne, gari lilokuja si gari la serikali, gari private car. Ushaelewa? Sasa lile kuna gari private car na hawa watu wameshuka kule, wana mambo mazuri, wamevaa vizuri mama, ukiona huwezi kusema kwamba hao sio TRA, kwa sababu tayari si hela. Kwa hao kweli hawa ni TRA, lakini kweli hawa ni fix. Kwa nini wamekuja na gari ambayo si ya serikali? Afu mbona kama wana mashaka mashaka sana, kwa sababu wanapiga maswali ambayo si ya kisheria. Kwa sababu mimi kwenye biashara niko muda mrefu sana kwenye biashara na nimlipa kodi. Umeelewa? Na nimlipa kodi kwa muda mwingi. Nafahamu taratibu za TRA, nafahamu taratibu za kulipa kodi, na pia nafahamu maswali ya TRA.
Kwa utaratibu mtu yote akija, hata kwa mfano mimi nikija kwako najitambulisha na nakuonesha vithibitisho kwamba mimi nani natoka wapi. Wakati wanakuja kwako walikuonesha kitu chochote labda kitu?
Ameonyesha kitambulisho. Ameonyesha kitambulisho ambacho amekivaa shingoni, lakini nilipompiga mbushi kitambulisho alikivua haraka haraka mfukoni. Alikificha. Na kitambulisho pale alipo kitambulisho anacho. Lakini kitambulisho mimi sikujali sana na sikumhoji. Niliona kwamba maswali yake ndio atanijulisha mimi kwamba huyu ni TRA au si TRA. Kwa sababu TRA kija dukani huwa anakuwa na nia njema, huwa hawi na nia mbaya. Na TRA kija dukani huwa hana jazba. Mnakaa, mnapanga naye, mnashikana naye, mnakwenda sawa. Ushaelewa?
Natamani tena kufahamu kwa sababu kutoka dukani kwako labda umbali kufika mpaka ofisi za kata, ulipata usaidizi wowote labda wauzaji wenzako au ulikuwa peke yako?
Nilipata kwanza unajua unapofumaniwa, unapokuwa kibaka, unapokamatwa unakuwa huna nguvu kwanza. Yule baba nilimuinua, nikasema ujasiri nimeupata wapi? Umeelewa? Nilimkamata. Mama, umeelewa? Nilimkamata, nisema ujasiri nimempata wapi? Na nikaja naye hapa, yani nimemkamata vizuri sana. Na nilipata pia msaada kwa raia wema walipo ushirikiano. Akina mama, akina baba, tukamchukua mpaka hapa. Unajua si nchi ya amani, watu watupigani bwana. Ukimkamata mwizi unampeleka polisi, ukimkuta mgonjwa unampeleka kwa mjumbe. Kwa nini nimpeleke ofisi ya kata sehemu salama. Na kweli yuko hapa hajapigwa wala hajaguswa.
Na wakati anakuambia labda akupe kiasi cha fedha njiani, wakati sasa unakuja naye huko, alikwambia anataka kukupa kiasi gani cha fedha?
Aliniambia atanipa milioni 1. Atanipa milioni 1 ili nimwachie. Nimpe namba ya simu faster itume milioni 1 kwenye simu yangu. Nikaona sasa milioni 1 nikichukua si nitahujumu taifa langu. Kwa sababu unajua unapochukua milioni 1 maana ni rushwa. Na rushwa ni dui ya maendeleo kwa mujibu wa kauli ya Mheshimiwa Baba wa Taifa. Sasa mimi nikichukua milioni 1 kwamba nimechukua rushwa, nimeendelea kumkuza mhalifu awepo kwenye jamii, kwenye taifa letu. Lakini labda nikwambie kitu kingine. Unajua hawa watu wapo wengi. Na hawa watu ndio wanaoipa sifa mbaya TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania, ni hawa. Kwa sababu akipita ukijua kwamba kweli tarehe imepita leo umechukua shilingi 200,000. Tarehe imepita umechukua shilingi 300,000. Tunaweka dhana kwamba TRA ni wakorofi, kumbe sivyo hivyo. Ushaelewa? Sivyo hivyo. Kwa sababu akipita kwa mama ambaye hajui, akipita kwa baba ambaye hajui, akichukua shilingi 200,000, anamwachia masikitiko. Nani anamwona mbaya? Anaona ba TRA imekuja, msingi wako wote umekufa. Wamechukua hela yangu. Sifa ambayo inakwenda wapi? TRA. Na kumbe si TRA, kumbe TRA.
Neno lako la mwisho sasa kwa wafanyabiashara wenzako.
Wafanya biashara wenzangu ni mwisho wa wajasiri. Wasimwogope kumhoji mtu. Kumhoji mtu ni sheria. Hata kama polisi anakuja kwako kavaa nguo za polisi, muulize wewe ni polisi wa wapi, naomba kitambulisho chako. Akija afisa biashara manispaa Kinondoni muulize, akija TRA Tegeta muulize. Muulize na TRA ukimuuliza hakatai. Mimi nilishauliza sana wengi, nishawauliza sana, wewe ni nani TRA kutoka wapi na nini na nini? Anakuambia mnakwenda sawa. Sasa ujasiri unajua ni kitu ambacho ni kiumbe, sio wote wanajaliwa ujasiri, lakini watu wajifunze ujasiri kupitia kwangu. Wajifunze ujasiri kupitia kwangu na si TRA tu, yoyote yule. Hata mumeo akifika nyumbani muulize, mume wangu unatoka wapi usiku saa 7? Hata mke wako unatoka wapi, ulikuwa wapi? Usishie TRA tu.
Huyu ni mfanyabiashara kutoka huku Bunju ambaye leo yeye amekuwa shujaa. Kuna kitu unataka kumalizia?
Sina tu, kazi iendelee.
Anasema kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Ujasiri wake ndio moja kati ya kitu ambacho kimetufanya Global TV Online tutoke Sinza mpaka kuja Bunju kushuhudia kitu tu ambacho ameamua kukifanya, kitu cha kishujaa ambacho anahitaji kupongezwa kwa sababu ya kazi nzuri ambayo amefanya kwa ajili ya taifa lake. Mtuhumiwa naye alipohojiwa kuhusu majina yake na utapeli ambao ameufanya kwa kipindi gani na labda amepita katika maduka mangapi, Alikuwa na haya ya kusema. Global TV imepata nafasi ya kuzungumza na mtuhumiwa ambaye anatuhumiwa kufanya tukio hili. Kitambulisho chake kinasomeka Kitareti M Mohuti. Bila shaka ndio majina yako.
Jina langu naitwa Miringa Kiliba James. Hiyo ni member card ya hiyo ni member card ya Advocates Legal Service.
Huyu pia ni wewe?
Huyu ni mimi.
Una majina mawili?
Hilo ni la member kwa ajili ya advocates, lakini lile Miringa James ndio jina lenyewe.
Labda kwa kifupi tu, tukio lilikuwaje? Ilikuwaje kuwaje tu? Mtazamaji labda ungependa kufahamu.
Kama alivyokueleza yule, nadhani sina mengi zaidi. Yeye ameshakueleza yule, nimeomba msamaha. Nimeomba pia maafisa wa TRA kwamba hilo limetokea halitajirudia. Na nimemuomba pia yule mzee kwamba halitajirudia, anisamehe basi. Na naomba niwaombe tu anisamehe.
Sasa umeomba msamaha, labda Watanzania bila shaka wana lengo zuri la kusamehe hata TRA na watu wote wenye wahusika. Labda
Hapana, ni vile tulikuwa tumeenda kumuona, sidhani hata hatujamchukulia chochote. Kwa hiyo niombe tu, nizidi kuomba tu msamaha basi.
Ndo nilikuwa ni leo tu labda uliteleza.
Leo tu mama.
Labda mwenzako mliokuwa naye mnafahamiana au
Ni leo tu. Ni leo tu ndugu yangu.
labda neno lako sasa la mwisho ambalo unaweza kuzungumza kwa Watanzania, kwa walipa kodi, kwa wafanyabiashara ni lipi?
Siwezi kurudia. Siwezi kurudia. Nimeteleza tu, wanisamehe. Wanisamehe tu kwa moyo mmoja. Na maofisa pia kutoka Tegeta naomba wanisamehe.
Labda tungependa kufahamu kitendo hiki ambacho kimetokea hii leo umekuwa ukikifanya, na kama ulikuwa umeanza kukifanya ili usamehewe, ni vizuri kuzungumza ukweli. Ni tangu lini umeanza kufanya kitendo hiki?
Ni kwa leo nimeteleza tu kwa mara ya kwanza.
Na kwa upande wako una familia?
Ndio. Na familia ndio. Na watoto nao.
Na profession yako wewe ndo advocate?
Hiyo ni membership. Hii ni member. Ni kadi ya kwa wanasheria, sio kwamba ndio maana ina jina ambalo sio advocate mimi.
Na kwenye kazi yako sasa wewe, tofauti na hichi ambacho uliteleza leo kukifanya, wewe unafanya shughuli gani?
Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo, lakini pia tunafanya kazi za TRA upande wa auction mart.
Umesha kufanya kazi na TRA kwa muda gani?
Tushafanya. Na tulishafanya na makampuni tofauti tofauti kwa muda mrefu tu.
Kwa hiyo sasa imekuwaje leo tena kwa TRA?
Na ndio maana nimesema kwa sababu ameeleza mzee, naomba anisamehe. Imetokea lakini naomba msamaha.
Wakati tukio hili likitokea, walikuwepo mashahidi mbalimbali walioshuhudia tukio hili, na kwa namna moja ama nyingine nao walisaidiana na Bwana Muhdin kumpeleka mtuhumiwa huyu kwenye ofisi ya kata. Na hapa shahidi anasimulia kile alichokishuhudia.
Ni kweli mimi ni mmoja mashuhuda ambaye nilikuwa pale pale eneo la tukio, kwa sababu pale ni dukani ambako mimi nakufanyia kazi kwa babu yangu Bwana Mwidi Niaogwa. Pale ndo nakufanyia kazi. Na pale ofisini kwetu, ofisi ya hardware kama unavyojua, inauza vifaa vya ujenzi na huku tunafyatua tofali. Kwa hiyo mara nyingi anakuwaga dukani, mimi nakuwaga upande wa tofali huko. Kweli mimi nilikuwa nimekaa pale, kweli niliona gari imekuja aina ya Prado. Mimi nilikuwa nimekaa pale sehemu yangu na kukaaga kwa ajili ya kuangalia tofali, na alikuwa dukani kwake kule. Baada ya gari kuja, nikaona ameshuka watu wawili. Mimi nikawa sina wasiwasi, nikajua tu kama wanavyokuja wateja wengine. Kwa sababu kuja gari dukani pale ni kitu cha kawaida. Gari ndogo, gari kubwa, gari zinakuja pale. Kweli nimekaa zangu pale. Baada ya muda mfupi nikawa nasikia kama mzozo hivi. Huyu bwana akainuka. Kwanza yule bwana alikuwa anataka aingie mlango wa kushoto, wa kulia huko kwenye gari, acha wa mbele wa nyuma. Huyu bwana akaenda akazuia. Mimi nikakaa nikajua labda wampishana tu na mteja Kiswahili. Akazunguka gari, akataka ingie tena mlango wa kushoto wa nyuma wa gari. Huyu bwana akaenda akazuia. Alivyozuia, yule mwenzake akaingia mlango wa mbele akawasha gari. Gari sio kwa silencer, sio kwa shawashwa. Ile gari ikatoka, huyu akataka kukimbia, huyu akamkamata akaniambia, babu, huyu mwizi. Kwa mimi nikainuka pale nilipokuwa, nikaenda kusaidia na kufanyaje? Kumshika yule bwana. Ndo tumemshika pale na raia wakaanza kuja pale. Mwizi mwizi, cha kufanya hapa kwa sababu na raia na hasira kali. Akataka kwanza kupiga, sema babu, tumpeleke wapi?
Si ya kata. Ndio tukatoka kwa tumevuka na barabara na raia tumesaidia nao na mabwana wale, tukaja tukamleta hapa. Hivyo ndio ilivyokuwa.
Ofisa kutoka TRA Tegeta Bwana Nicholas Migera ameeleza kuhusu hatua zitakazochukuliwa dhidi ya mtuhumiwa, lakini akatumia nafasi hii kutoa onyo kwa wenye tabia kama hii kuiacha, huku akiwasisitiza wafanyabiashara kuendelea kulipa kodi.
Ninaitwa Nicholas Migera, ni meneja msaidizi, ninashughulikia madeni pamoja na ulipaji kodi kwa hiari kutoka mkoa wa kikodi Tegeta.
Tukio hili la leo kwenu, kuanzia kupata taarifa mpaka kufika hapa, tunatamani kufahamu sasa.
Kwa leo kwa ujumla hatukuwa katika zoezi hili, lakini kwa bahati nzuri wananchi wenye nia njema, baada ya kuwa matapeli wamepita katika sehemu zao kwenye kata yetu ya Bunju, wakawa na wasiwasi. Baada ya kuwa na wasiwasi na kumhoji zaidi, na hatimaye walifikisha kwenye uongozi, kwenye mtendaji, na hatimaye mtendaji alitujulisha, alitupigia simu. Baada ya kumpigia meneja simu, meneja akatuma timu kwa haraka sana ili kuweza kubaini huyo mtu ni mtu wa namna gani. Kama ni afisa wetu, tujue ni hatua gani tutazichukua kwa haraka zaidi, kwa sababu hatukuwa tumeagiza maafisa wetu kwenda kufanya zoezi lolote mitaani kwa huku Bunju.
Kwa upande wenu Bunju, kitu kama hichi kimeshawahi kutokea au ndio kitu kipya kimetokea leo?
Kwa ujumla sio Bunju tu, katika mkoa wetu wa kikodi wa Tegeta ndo tukio la kwanza kutokea. Yeah.
Na hili sasa, kwa sababu kitu kinapotokea maana yake kinaleta mwangaza, kinaleta picha. Kinatafsiri nini hiki kwenu?
Tafsiri ni kwamba lazima tuwe makini sana, ni pamoja na wananchi pia kwa ujumla. Na ndio sababu baada ya kupata taarifa hii tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu na kuweza kuwaiteni hasa pamoja na nyie mlivyopata taarifa, tunawashukuru sana, ili muweze kuhabarisha taarifa hizi kwa wananchi waweze kuchukua hatua ya makini zaidi, ili inapotokea waweze kujulisha kwenye ofisi husika au ofisi yoyote iliyoko jirani, ili hatua iweze kuchukuliwa na kuondoa tukio kama hilo na matukio kama hayo yasiendelee zaidi.
Ofisa, natamani kufahamu hatua sasa ni zipi ambazo zitachukuliwa kwa mwanzo tu kwa mtuhumiwa huyu mmoja aliyekamatwa na kwa mwingine ambaye amekimbia.
Hatua ya kwanza alivyokamatwa na sasa hivi yuko mikononi mwetu pamoja na serikali ya kijiji. Tunachokifanya ni kumpeleka kwenye chombo cha dola ambacho ni polisi. Wataendelea na uchunguzi, sisi tutakuwa ni mashahidi kwa ajili ya kuthibitisha vitu vilivyokuwa vinafanyika kama ni halali au si halali. Lakini mpaka sasa hivi sisi kwa upande wetu, huyu kitambulisho cha mtumishi huyu anayejiita mtumishi si halali. Kwa hiyo tunaamini kabisa na matukio yaliyokuwa yanafanyika sio halali. Kwa hiyo tutaiachia mamlaka husika iendelee na uchunguzi na hatimaye kuchukua hatua stahiki.
Wito wako sasa ni upi? Kwa sababu huyu anadai kwamba ameshawahi kufanya pia kazi na TRA. Wito wako ni upi sasa kwa wafanyakazi wengine wa TRA pamoja na wafanyabiashara?
Kufanya kazi na TRA kwa maana ipi? Mtumishi wa TRA au kushirikiana na TRA?
Amewahi kushirikiana na TRA.
Hatujawahi kushirikiana naye sisi kama TRA. Sidhani kama anyway, siwezi atathibitisha mwenyewe kwenye chombo husika amekuwa akifanya kazi na TRA ipi na kwa vitendo vipi, ili hatua ichukuliwe dhidi yake pamoja na hao aliokuwa anafanya nao kazi haramu kama hizo.
Mnafanya kazi nzuri sana, na moja kati ya kazi kubwa ambayo mnafanya ni elimu kwa walipa kodi. Neno lako sasa ni lipi kwa wafanyabiashara ambao mmekuwa mkiwapa elimu hasa kwenye masuala ya kodi?
Kwanza nipende kuwashukuru wananchi kwa mwitikio ambao wameweza kujua kitu gani ambacho tumekuwa tukitoa elimu kwao, na kwa elimu hiyo wameweza kutambua wajibu wao na umuhimu wa ulipaji kodi, na ndio sababu wameweza kuona matukio ambayo sio sahihi wakajulisha. Tunaendelea na elimu zaidi ili wale ambao hawakubahatika kupata elimu wakati tunaendelea waweze kuwa aware zaidi na matukio yanayokubalika na matukio ambayo hayakubaliki. Kwa hiyo kwanza ni washukuru wananchi wa Bunju kwa hatua hiyo waliofanya, imetusaidia sana. Lakini ni wasihi kwamba waendelee kuwa makini sana, kwa sababu matapeli wa namna hii wapo kwenye jamii na wanaendelea kuihujumu Serikali, kwa sababu wanapoteza mapato ambayo yangeweza kuleta.
Ni Global TV Online, tulikuwa tukitangaza kutoka Bunju, wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam, na tukio zima hili umelisikia. Nikusihi sana endelea kukaa karibu nasi kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel, nyuma ya kamera yupo Hilali Daudi HD.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.